Tena pamoja katika vipindi vyetu ambavyo katika msimu huu mafundisho yetu yanakwenda kwa kichwa kinachosema Mungu anayetembea pamoja nasi. Mungu huyu ni Mungu wa pekee na Mungu aliye mwema, na hivyo kwa siku ya leo tutaenda kujifunza habari ya Mungu mwaminifu katikati ya gereza. Mungu mwaminifu katikati ya gereza. Hilo ndilo litakuwa ni somo letu kwa siku ya leo. Naam, na kabla hatujaweza kuanza, ninapenda kukutia moyo rafiki, katika kipindi tunachoishi yatupasa kuwa karibu na Mungu zaidi ya siku zilizopita. Kadiri siku zinavyozidi kwenda, hatari ni kubwa. Hivyo kwa sababu hatari ni kubwa na changamoto zinazidi kuongezeka, yatupasa kuwa karibu na Mungu zaidi sasa, zaidi ya mwanzo tulipokuwa karibu na Mungu. Kama ni maombi, yatupasa kuongeza maombi zaidi sasa, zaidi ya yale maombi tuliyokuwa tukiyafanya kipindi cha nyuma. Kama ni wema, basi yatupasa kuongeza wema huo zaidi kipindi hiki cha sasa, zaidi ya vile ambavyo tulikuwa tukitenda wema kwa siku zilizopita. Naam, leo nipo na baadhi ya nakala za vitabu vizuri kabisa. Kuna kitabu hiki kidogo kinaitwa The Little Book of Promises. Ni kitabu kidogo cha ahadi za Mungu. Katika kitabu kama hiki kuna ahadi nyingi ambazo Mungu mwandishi ameweza kuzisummarize kutoka katika Biblia, na kwa kudai ahadi za Mungu tutaweza kuwa watu ambao tukiomba kwa imani. Mungu ulisema 1, 2, 3. Mungu ulisema hautaacha mwana wako aibike. Utadai ahadi, na kwa kudai ahadi ndipo tumaini linajengwa zaidi, imani inajengwa zaidi katika zile ahadi ambazo Mungu ametupatia. Lakini pia kuna kitabu hiki kinaitwa The Adventist Home, na katika lugha ya Kiswahili kimetafsiriwa kama nyumba bora, kimetafsiriwa katika title ya nyumba iliyo bora, ustawi wa nyumba ni ustawi wa familia. Ustawi wa familia ni kitabu ambacho kimekuwa direct translated from the Adventist Home. Ndani ya kitabu hiki kinaelezea pia jinsi ya kuweza kujenga nyumba iliyo bora, nyumba ya Kikristo. Na nyumba ya Kikristo, maombi ni sehemu ya pekee ambayo yanazingatiwa sana kupita vitu vyote ambavyo unaweza kufikiri kwamba kumweka Mungu kwa karibu ni kitu kinachozingatiwa sana. Lakini kuna nakala nyingine hii hapa pia inaitwa Muinue Yesu Juu. Nakala hii ya Muinue Yesu Juu ndiyo nakala yetu ya masomo ya asubuhi, morning devotion. Morning devotion we get katika nakala hii ya Muinue Yesu Juu. Na sisi katika nyakati zote yatupasa kumuinua Yesu juu. Nakala hizi ni baadhi ya nakala ambazo ni nzuri sana, ambazo ninakupendekezea pia rafiki uweze kuzipata. Na utakapozipata basi utazidi kubarikiwa. Wanaotoa huduma hizi ni wainjilisti wa vitabu. Wainjilisti wa vitabu wapo, na katika Adventist Book Centers nakala nzuri kama hizi utaweza kujipatia. Naam, basi tujumuike moja kwa moja katika somo la leo. Mungu katikati ya gereza. Je, umewahi kufika katika nyumba za wafungwa? Nyumba za wafungwa hufahamika kama magereza. Nyumba hizi ni sehemu ya makazi ambayo watu wanaishi, lakini mazingira yake huwa yanakuwa sio mazuri, kwa sababu kama ukiwa unataka kujisaidia, basi utajisaidia ndani ya ndoo, utajisaidia kwenye ndoo, na baada ya hapo haja yako wewe mwenyewe, kinyesi chako, mikojo yako itakapokuwa imejaa, utaweza kubeba na ndipo ukamwage ukiwa chini ya uangalizi.
Hivyo ni mazingira ambayo harufu iliyo mbaya hupatikana. Mazingira ya gerezani sio mazingira mazuri, ni mazingira yaliyo mabaya. Hakuna anayependa kuwa katikati ya kifungo. Watu walioko magerezani huwa wanapitia uzoefu mgumu. Ni mtu ambaye ana nyumba yake, mtu mwenye familia yake iliyo nzuri, lakini kwa sababu fulani inamlazimu kuelekea katika mazingira yaliyo mabaya na mazingira yasiyo bora. Wako watu mbalimbali ambao wamewahi kupelekwa katika vifungo vya magereza, na wengine wapo ambao wameingia katika magereza kwa kesi ambazo za kusingiziwa, lakini wapo wengine ambao wameingia katika magereza kwa kesi zilizo halali. Hao ni wafungwa. Lakini watu hawa katika vifungo hivyo, kama ni wameingia kwa uhalali, maanake ni watu ambao wametenda makosa, watu waliotenda makosa katika jamii, ndio maana ikawabidi wafungwe. Wengine waliweza kuua ndugu zao, ndio maana wakakamatwa na kupelekwa katika magereza. Wapo watu ambao waliweza kuiba na kwa makosa hayo ya wizi, ujambazi, wamekamatwa na kupelekwa katika magereza. Na wapo watu wengine ambao wamefanya makosa ya ubakaji. Kwa makosa ya ubakaji imewabidi na kuwalazimu wapelekwe katika magereza. Hao ni watu ambao ni halali kabisa kwao kwenda kufungwa katika magereza. Na wapo watu wengine ambao wamepokea rushwa. Kwa kosa la kupokea rushwa, ushahidi uliopatikana kwa njia ya kimahakama imewalazimu kwenda katika vifungo magerezani. Na wanapofika magerezani, haijalishi wana vyeo gani, licha ya vyeo walivyo navyo, licha ya hadhi, majina, titles walizonazo katika jamii, wakifika katika mazingira ya magereza hufungwa wao kama walivyo. Na wako wengine hupokea vifungo vya maisha, kwamba huyu atafungwa kwa maisha. Wengine huwa wanafungwa kwamba watakuja kunyongwa. Wengine katika vifungo hivyo huwa vinakuwa ni vifungo ambavyo vinakuwa vya miezi, vya mwaka, kutokana na maamuzi ya hakimu ambao anakuwa ameyatoa. Sasa ndani ya Biblia tunakutana pia na wafungwa. Wafungwa ambao walituhumiwa kwa makosa ambayo walikuwa wametuhumiwa, ili walazimu waweze kupelekwa katika magereza. Na hivyo katika wakati huu nipende kukualika tuweze kusoma katika kitabu cha Matendo. Katika kitabu cha Matendo hapo tunaweza kuja kukutana na, katika kitabu cha Matendo tutakuja kukutana na habari za watu walioweza kufungwa, na hao wenyewe waliweza kufungwa kwa sababu ya kufanya kazi ya Mungu. Katika kitabu cha Matendo 16, kitabu cha Matendo 16,
Ah, asante.
kitabu cha Matendo ya Mitume 16 kuanzia ule mstari wa 15, kuna habari njema ambazo tunakuja kuzipata hapa.
Unasemaje? Eh?
Ni habari ya Paulo na Sila. Paulo na Sila waliweza kujitoa kikamilifu, na unaposoma katika kile kitabu cha Matendo 15 mstari wa 40, neno la Bwana linasema, lakini Paulo akamchagua Sila.
Karibu. Usione aibu
Naam, samahani kidogo. Pastor Dani,
au niangalie pembeni huko.
Pastor Dani,
Ah, nimeangalia chini.
Pastor Dani, Pastor Dani, kama unatusikia tunaomba uzime microphone maana kuna interaction fulani.
Naam, tunaweza tukaendelea. Ni kwamba tunakutana na habari ya Paulo na Sila. Paulo na Sila walikuwa ni watu waliojitoa kikamilifu kwa ajili ya kumtumikia Mungu, na kwa sababu walikuwa wamejitoa kikamilifu katika kumtumikia Mungu, hapa ndipo tunakuja kuona Paulo anamchagua Sila ili waweze kuambatana naye katika safari zake zote za kiutume, ambapo hapa tunakutana na fungu hili la Matendo 15, Matendo 15 fungu la 40 linalosema, lakini Paulo akamchagua Sila akaondoka akiombewa na wale ndugu apewe neema ya Bwana. Tunaona Paulo anamchagua Sila waungane pamoja katika utume, na katika kuungana huko katika swala la kiutume walianza kwa kumweka wakfu ndugu anayeitwa Sila. Na kwa nini walikuwa wameweza kuomba? Kwa sababu katika kufanya kazi ya Mungu kuna changamoto. Changamoto hizo ni kwamba ni vita, mapambano dhidi ya shetani. Na sasa kwa sababu ni mapambano dhidi ya shetani, pasipokuwa na nguvu za kiroho, pasipo kuweza kuwekwa wakfu, kuwekewa, kupokea nguvu za Roho Mtakatifu, ni ngumu mtu kuweza kustahimili changamoto ambazo anaweza kukutana nazo katika kazi. Ndio maana wapo wengine ambao wanaingia katika kazi ya Mungu, ni wachungaji, ni kina nani, lakini wanakuja kuacha kutokana na changamoto. Ili uweze kustahimili katika kazi za utume, ni lazima kujiweka wakfu. Na sasa tunakutana na rafiki hawa waliokuwa wamejiweka wakfu. Sasa katika hii Matendo 16 kuanzia ule mstari wa Matendo 16 mstari wa 17 anasema akamfuata, nianzie mstari wa 15, anasema hata alipokwisha kubatizwa na nyumba yake akatusihi akisema, kama mmeniona kuwa mwaminifu kwa Bwana, ingieni nyumbani kwangu mkae. Akawashurutisha Paulo na Sila katika gereza. Anasema ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliwapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Kuna mjakazi mmoja ambaye alikuwa ana pepo la uaguzi. Pepo hili ni pepo la uaguzi, ni kwamba yawezekana ukawa umekutana na mtu ambaye haumfahamu kabisa, lakini akakwambia wewe ndiwe unaitwa Daniel Ikwabe, wewe ni Mtanzania, wewe unaishi Dodoma, wewe ndiko ulisoma katika shule fulani, na yamkini huyo mtu ni kutokea Ethiopia, kutokea Kongo, na ni mara ya kwanza unakutana naye. Ni kwa namna gani anakuwa na hizi taarifa zako? Ni kwa sababu kuna pepo la uaguzi ambapo shetani anajua mambo yaliyokwisha kupita, hivyo hutumia pepo la uaguzi kama pepo la kutambua mambo ambayo yamekwisha kupita. Hivyo mtu anaweza kuelezea habari zako ili hali umekutana naye kwa mara ya kwanza. Na watu wengi walikuwa wakienda kwa hawa waganga, kwani huyu pepo alikuwa, kwa sababu ya pepo la uaguzi ilikuwa linafichua siri za watu wengi. Yaani kama mtu ametoka kufanya uasherati, mtu anamfuata anasema, aisee, nimekuja mke wangu simuelewi. Kwa sababu yule mtu ana pepo la uaguzi, anasema toa 500,000, toa kiasi fulani cha pesa. Ukitoa pesa, anasema mke wako jana alifanya 1 2 3, kuna mtu fulani alifanya 1 2 3. Kwa hiyo watu walikuwa wanapokea taarifa kutokana na huyu pepo wa uaguzi. Sasa kwa sababu alikuwa ni pepo, alikuwa akisema habari kwamba tazama, hao ni watu wa Mungu, tazama ni watu wa Mungu, ili wale watu wenye roho iliyo ya shetani waweze kuamsha mapambano dhidi ya watakatifu wa Mungu, wawapige, wawapeleke magerezani. Sasa hapa unaposoma katika ili fungu la 17 anasema akamfuata Paulo na Sila akapiga kelele akisema, Watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Matendo 16 mstari wa 17 anasema, akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakamata Paulo na Sila wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi. Tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Makutano wote wakaondoka, wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe bakora. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mikatare. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu, wakimwimbia nyimbo na kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakatokea tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alitafuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Katika hii Matendo 16 tunakutana na habari za watu wawili waliochagua kumtumikia Mungu kikamilifu, na kwa sababu ya kutoa pepo wachafu walikamatwa na kupelekwa gerezani. Na kabla ya kukamatwa kupelekwa gerezani, waliweza kuchapwa fimbo, walipigwa mapigo mengi, walipata vidonda, walitembezewa bakora. Watu hawa ambao ni kumbuka ni watendakazi wa Mungu, kwa kutoa pepo wachafu iliwalazimu kufungwa gerezani. Mungu katikati ya gereza. Hawa ni watu ambao walijiweka wakfu kwa kazi ya Mungu. Walikuwa wapo tayari kuhatarisha maisha yao kwa ajili ya Mungu. Paulo pamoja na Sila. Kama mwanzoni tulikuwa pamoja, niliweza kuelezea vizuri kwamba magereza ni maeneo ambapo wafungwa wanaishi. Katika maeneo ambayo wafungwa wanaishi ni maeneo ambayo yana, ukitaka kujisaidia utajisaidia katikati ya vyombo ambavyo ni vibaya. Ndoo, utapewa ndoo, utajisaidia humo, haja ndogo na kubwa zote utajisaidia humo. Katika chumba hicho hicho utaendelea kukaa. Ni maeneo ambayo yananuka, harufu ni mbaya sana, lakini inakubidi uweze kuishi humo humo. Hawa watakatifu wa Mungu Paulo na Sila walikamatwa kwa makosa ya kulitangaza neno la Mungu katika miji ya Rumi, walifungwa gerezani. Na walipofungwa gerezani ndipo waliweza kuomba na kuimba. Waliweza kuomba na kuimba. Katika fungu la 25 la Matendo 16 anasema, lakini panapo usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu, wakimwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Tazama, hawa ni watu ambao wamefungwa, na ukisoma vizuri anasema kwamba walifungwa mikono, lakini wakafungwa na miguu kwa kamba za mikatale, kamba zilizoaminika kwamba ni kamba ngumu, haziwezi kukatika kirahisi. Hata kama ni wamefungwa mikononi, wakijaribu kung'ata zile kamba kwa meno, Ni ngumu kuweza kuzikata kamba hizo. Miguuni pia walikuwa wamefungwa. Hivyo katikati ya hali kama hiyo, mlinzi aliwaambia, alipewa maelekezo walinde na kuwachunga sana watu hao wasipate nafasi ya kuchoropoka kwako. Lakini usiku wa manane ndipo walianza kuimba na kuomba. Waliimba nyimbo za sifa, utukuzwe Mungu, asante Mungu wa mbinguni kwa kuwa tumefanikiwa kuifanya kazi yako, na katika miji hii ya Rumi, tazama injili imeweza kukolea. Hata watu hawa wameamua kutuleta katika vifungo. Utukuzwe Mungu wa mbinguni kwa sababu injili imehubiriwa. Furaha yetu ni injili imesonga mbele, injili imesonga mbele. Waliweza kuimba nyimbo, waliimba nyimbo za sifa, waliimba nyimbo za sifa katikati ya gereza, na Mungu akaweza kusaidia hata wale wafungwa walio gerezani. Ni usiku wa manane waliposikia, ni nani huyu? Ah, ni hao wafungwa wapya waliokuja leo. Yaani hao wafungwa wapya waliokuja leo wanajifanya eti wenyewe wanaimba, wanaimba kifungoni. Hebu tuwasikilize kwa makini. Wakazidi kutega sikio kuwasikiliza. Walikuwa wakisema habari za Yesu wa Nazareti. Yesu, ulisema kwamba mtatupwa katika magereza, lakini katika yote bado tunaona kweli tunapokea vifungo hivi ni kwa sababu tumechagua kukufuata wewe. Tunalisifu jina lako kwa sababu wewe uliweza kushinda, utatushindia hata katikati ya gereza. Walipozisikia zile habari, wale wafungwa wengine waliweza kumsifu Mungu, wakasema, oh, hawa watu wenye furaha katikati ya shida, watu wa namna gani hii? Tazama jinsi walivyo na amani, walivyo na matumaini. Oh, hawa ni watu wa ajabu kabisa. Paulo na Sila walizidi kuimba, walizidi kuomba, walizidi kuwaombea wale wafungwa ili waweze kufunguliwa. Tazama, katikati ya magereza wako wafungwa ambao wamefungwa kwa makosa yaliyo halali, ambao ni majambazi, ambao ni wabakaji, ambao ni wezi, wapokea rushwa, wote hupelekwa katika magereza. Licha ya kupelekwa huko, ni watu ambao katika jamii yani wamekataliwa, hatuwataki jamani, bora mwachukue waende magereza huko tupate amani, maana ni majambazi wanatuibia mali zetu, ni watu ambao wanaleta tafrani katika jamii, hawatakiwi, wanaonekana ni watu wabaya. Paulo na Sila wanakutanishwa na watu wa namna hiyo, na hawa wadhambi waliweza kupokea Injili na kuongoka. Hivyo mimi na wewe mpendwa, fundisho tunalolipata yatupasa pia kuwafikia watu walioko magerezani, kwani ukisikia habari ya watu walio magerezani unasema kwamba hao ni watu wabaya, lakini tambua, licha ya dhambi na maovu walionayo, wanamhitaji Kristo. Mungu anawapenda wa dhambi, lakini anaichukia dhambi. Na sisi pia yatupasa kuwapenda marafiki zetu walio wa dhambi na kuichukia dhambi, kuwasaidia waachane na dhambi, waweze kutengana mbali na dhambi, kwa sababu umefungamana na dhambi. Kwa neno la Mungu tukienda kujifunza nao, wataachana na dhambi na dhambi itakuwa mbali nao. Paulo na Sila walipopata bahati ya kukutana na wadhambi, waliweza kuimba nyimbo za sifa na kulihubiri neno la Mungu. Vivyo hivyo mimi na wewe tunapaswa kumtukuza Mungu kama Paulo na Sila walivyofanya katikati ya gereza. Sasa huyu Mungu anayetembea pamoja nasi hatembei na sisi tu katika hali zilizo nzuri, lakini anatembea na sisi hata katika hali zilizo mbaya. Katika kipindi ambacho mambo huwa yanakuwa ni mazuri, mtu umepata kazi, yamkini umepata mke, umeweza kuoa, mambo ni mazuri, unasema haleluya. Lakini pale ambapo unafukuzwa kazi, Oh, huyu Mungu mbona hatembei pamoja na mimi? Huyu Mungu mbona hanijali? Mungu anakuwa ni mzuri unapokuwa uraiani, upo na uhuru. Unapopata kesi na hiyo kesi yamkini ambayo ikakulazimu kuweza kuenda hata gerezani, kwenda kupokea kifungo cha gereza, unasema huyu Mungu mbona si Mungu anayetembea pamoja nami? Lakini usiondoe tumaini kwa Mungu. Katika hali zote nzuri, katika hali mbaya, Mungu ni Mungu yule yule ambaye anatembea pamoja na sisi. Alikuwa pamoja na Paulo na Sila katikati ya kipindi ambacho walikuwa na amani, walipokuwa uraiani, na hata walipokuwa katikati ya gereza, bado Mungu yule yule alikuwa pamoja nao. Na katika magonjwa, wengine hudhani kwamba Mungu hayupo. Mungu bado anatembea pamoja nasi hata katikati ya magonjwa. Katika changamoto za kimahusiano kwa vijana, yamkini unapitia changamoto ya kuachika. Umekuwa katika mahusiano na mpenzi wako unayempenda sana, ambaye ulisema kabisa kwamba huyu ninaamini tutafunga naye ndoa. Siku kadhaa zimepita, anakuambia bwana, mimi sipo tayari kuendelea kuwa katika mahusiano na wewe. Kwa sababu hiyo mahusiano yako yamevunjika. Marafiki zako wa karibu wanasema, oh, rafiki, shemeji yuko wapi sasa? Mahusiano kuelekea katika ndoa yamevunjika. Umekata tamaa, unasema huyu Mungu hayupo, Mungu hatembei pamoja nami katika maisha yangu ya ujana. La hasha, Mungu bado anakupenda. Mungu ni yule yule, yeye leo, jana na kesho. Leo, jana na hata milele, Mungu ni yule yule. Anakupitisha katika hiyo sehemu ya kimahusiano kupokea uzoefu wa kupata break up, separation ya kimahusiano, ili baada ya hapo maisha yako yaweze kuwa shuhuda ya kuwatia moyo wengine ambao mioyo yao imekuwa imevunjika. Mungu huyo ni Mungu mwaminifu katikati ya hali mbaya ya kiuchumi ambayo yamkini unakuwa ukiipitia, bado Mungu ni mwaminifu. Na hivyo usiondoe tumaini kwake. Mungu wa Paulo na Sila ni Mungu wako katika jioni ya leo na masaa ya usiku. Usiondoe tumaini lako kwake. Ni nini ufanye kabla haujaanza jambo lolote? Jiweke wakfu. Kabla ya kuanza mahusiano, kabla ya kuanza mahusiano na mtu yeyote, kama ni mahusiano kuelekea katika uchumba kijana, jiweke wakfu. Kabla haujaanzisha biashara yoyote, iweke wakfu biashara yako. Kama ni masomo, kabla haujaanza kupasiu aina yoyote ya elimu, jikabidhi mikononi mwa Mungu, jiweke wakfu katika masomo ambayo unakuwa ukiendea. Katika mambo yote, kabla haujaanza, jiweke wakfu. Na kama umechagua kumtumikia Mungu kwa namna yoyote ile, kwa njia ya kimtandao, yamkini kwa njia ya media, kwa njia ya kuwa mwinjilisti, kuwa mchungaji, au unatamani kuja kuwa mtu yoyote yule, kuwa shemasi, kuwa na nyadhifa yoyote ile, jiweke wakfu ili hata magumu unapokuwa ukiyapitia utambue Mungu bado yuko pamoja na wewe. Lakini pia omba uongozi wa Mungu. Jambo la pili hilo. Jambo la kwanza, jiweke wakfu. Jambo la pili, omba uongozi wa Mungu kwa kila hatua unayoipitia. Katikati ya magumu, omba. Katikati ya mambo ambayo sio magumu, omba. Omba uongozi wa Mungu katika kila hatua unayoipiga maishani. Hatua ya kimasomo, hatua nzuri ya kiuchumi, hatua ya kimahusiano, hatua ya umeshaingia ndani ya ndoa sasa, bado ya kupasa kujiweka wakfu. Lakini pia endelea kumshirikisha Mungu katika kila hatua. Kama ni biashara yako umeianza, usianze na Mungu alafu ukaendelea bila Mungu na ukamaliza bila Mungu. Ukianza na Mungu, endelea na Mungu na maliza na Mungu. Ndio maana nikasema jiweke wakfu, maana yake anza na Mungu, lakini pia endelea kumshirikisha Mungu, enenda na Mungu, tembea na Mungu.
Mungu anayetembea pamoja na sisi usimwache. Lakini pia endelea kumshirikisha Mungu katika hali zote, katika magumu, katika mapito yote, mshirikishe Mungu. Paulo na Sila walipokuwa wakipitia uzoefu wowote, walimshirikisha Mungu wa mbinguni. Na kitu kingine cha pekee ni kwamba epuka kujisifu na kujikweza. Utakapokuwa umeanza na Mungu, umeomba uongozi wa Mungu, umeendelea kumshirikisha Mungu katika mambo yako, epuka kujikweza. Unapofanikiwa, epuka kujikweza, bado endelea kuwa mnyenyekevu mbele za Mungu. Lakini pia baada ya hayo yote, mambo yanapokuwa yakienda katika hali nzuri na mbaya, muinue Yesu juu. Na ndio maana anasema, nami nikiinuliwa nitawavuta watu wengi waje kwangu. Paulo na Sila katikati ya gereza walitambua ni nini yawapasa kufanya. Ndio maana waliamua kumsifu Mungu katikati ya gereza. Matendo 16 na lile fungu la 25. Ninapenda kulisoma tena somo fungu hili, Matendo 16 fungu la 25, ambapo linasema, lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Kwa lugha ya Kiingereza anasema, and at the midnight Paul and Silas prayed and sang praises unto God, and the prisoners heard them. Wafungwa wengine walisikia. Vivyo hivyo katika hali zote unazopitia, na wewe msifu Mungu katika hali ngumu ya kiuchumi, katika hali ngumu ya kimahusiano, katika hali ngumu ya kimasomo unayoipitia, katika hali ngumu ya kutokuwa kueleweka vizuri katika jamii, ya kupasa kumsifu Mungu. Mungu anakutaka umsifu katikati ya changamoto. Lakini katika hali zote unazozipitia, mambo yale ya kuzingatia ni kwamba jiweke wakfu. Hayo ondoka nayo siku ya leo. Jiweke wakfu mbele za Mungu. Omba uongozi wa Mungu. Endelea kumshirikisha Mungu katika kila hatua. Epuka kujikweza, epuka kujisifu. Na kubwa zaidi ya yote, msifu Mungu, muinue Yesu juu. Kuwa chanya katika hali zote unazopitia. Muamini Mungu na kuwa mwaminifu kwa Mungu. Kuwa chanya, baki kuwa chanya ukiamini kwamba Mungu anatembea pamoja na wewe na bado hajakuacha. Muamini Mungu kwa ahadi zake ambazo amekuwa akiziandika katika maandiko matakatifu. Usiogope, ondoa hofu, kwani woga ni adui wa imani. Ukiwa una woga, imani hutoweka, na ukiwa una imani, hofu hukimbia. Hivyo usiogope. Zaidi ya yote, wafikie watu walio shidani, hasa wale walio katika vifungo vya magereza. Japo katika somo hili nimeweza kugusia wale ambao ni halali yao kuwa katika magereza. Wapo watu pia ambao si halali yao kwa kesi za kusingiziwa, wapo katika vifungo vya magereza, nao wanamhitaji Mungu, wanamhitaji Mungu. Zaidi ya yote, msifu Mungu katika hali zote. Ndio maana kuna waimbaji fulani ni watoto kutoka katika kanisa la Dodoma Central SDA nchini Tanzania. Kuna wimbo wao mzuri sana wameweza kuimba, hata kwa njia ya YouTube unaweza ukasearch. Anasema, nami nikiinuliwa nitawavuta wote kwangu, ili wasipotee bali waokolewe. Huyo ndio wito wa Yesu kwako na kwangu. Huo ndio wito wa Yesu kwako na kwangu.
Nami nikiinuliwa nitawavuta wote kwangu, ili wasipotee,
Wote kwangu wasipotee, bali waokolewe.
bali waokolewe. Hiyo ndiyo wito wa Yesu kwako na kwangu.
Wito Yesu kwako
Huo ndio wito wa Yesu kwako na kwangu.
wito wa Yesu kwako na kwangu.
Nabarikiwa kwa sababu Mwalimu Elisha pia ameweza kujoin katika wimbo huo pendwa kabisa. Paulo na Sila walimsifu Yesu katikati ya gereza. Wewe nami tuna nafasi ya kumsifu Mungu katikati ya gereza. Yamkini unapitia mambo yaliyo magumu sana, bado Mungu ni mwaminifu. Katika jioni ya leo tunapoenda kuomba, Paulo na Sila walipoweza kuomba katikati ya gereza, Mungu alisikia. Tutaweza kwenda kuomba, Mungu naye yupo tayari kututoa katika vifungo vya magereza. Kama ni vifungo vya dhambi, Mungu yuko tayari kututoa. Kuna dhambi ambayo imekuwa ni kifungo kwako, unatamani kuiacha lakini inakuwa ni ngumu. Mungu yupo tayari kukutoa katika vifungo hivyo. Masaa haya ya usiku ni kukaribishe katika maombi. Mungu na wabariki. Karibu sana Pastor Daniel kwa ajili ya maombi. Okay, naona Pastor Daniel hapo yamkini hajaweza kutupata vizuri. Basi nipende kuwakaribisha wapendwa kwa maombi. Tunaweza tukaandika maombi kwa njia ya messages. Hapo tunaweza tukaandika jumbe za maombi ambayo tunatamani tuweze kuyaomba. Kwa hiyo tunaweza tukaandika jumbe, na pia kama una jambo la kuweza kuliombea pia pendekezo unaweza ukaliwasilisha moja kwa moja kwa njia ya mkono. Utagusa hapo chini kwenye icon, kuna sehemu ya kiganja cha mkono, unaweza ukagusa hapo tukaweza na pia ukawasha microphone yako kwa ajili ya kuweza kupendekeza jambo lolote ambalo Mungu unatamani aweze kutenda katika siku ya leo. Asante, karibuni. Dada Nambuya, karibu. Kama kuna jambo ambalo unatamani kuomba, prayer request, you're welcome. Okay, Mwalimu Elisha, karibu. Kama kuna jambo ambalo unaweza kupendekeza kwa ajili ya kuliombea jioni ya leo, na mtu yeyote yule anakaribishwa. Asante dada Miriam. Alikuwa akipata hali ya kizunguzungu siku ile ilikuwa ni siku ya Jumatatu, na leo Mungu amemtendea, anaendelea vizuri. Tutaweza kuwa na ombi la shukrani kumshukuru Mungu kwa kumponya na kumsaidia dada Miriam aweze kuendelea vizuri. Nikaribishe pia mtu mwingine. Naam, hapa tuombee kuhusu makambi yanayoendelea, pia ujazo wa Roho Mtakatifu. Naam, kaka Elisha naona ameweza kuwasilisha hapo, tuweze kuombea makambi pamoja na ujazo wa Roho Mtakatifu. Naam. Basi tutaweza kuingia katika maombi moja kwa moja, na kwa siku ya leo basi Madam Pamela.
Je, utaweza kushiriki maombi pamoja nasi?
Amina, inawezekana.
Amina, utabarikiwa sana. Lakini pia kuna ombi la mtumishi wa Mungu pia katika nchi ya Tanzania kuna masuala ya kiuchaguzi ambayo yako mbele na pia kuna ombi la kwamba tuweze kuombea amani iweze kupatikana kwa sababu vurugu Mungu asaidie uchaguzi upite kwa amani, maana vurugu zikijitokeza huwa watu wengine wanapoteza maisha yao na maafa yanakuwa makubwa. Kwa hiyo tuombee hilo jambo, ni miongoni mwa maombi ambayo yameweza kupendekezwa katika wasaa huu. Kwa hiyo tuombee uchaguzi wa kitaifa na amani ya nchi yetu kwa nchi ya Tanzania, lakini pia hata nchi nyingine vivyo hivyo, tunazidi kuombea amani izidi kutawala. Kwa hiyo tuna maombi matatu. Ombi ni la kwanza ni kumshukuru Mungu kwa kumponya dada Miriam Azori. Ombi la pili ni kuhusu makambi, sikukuu za vibanda, camp meetings zinazoendelea, na ombi la tatu ni pamoja na Roho Mtakatifu, lakini pia kuombea uchaguzi wa kitaifa na amani ya nchi. Kwa hiyo dada Pamela, karibu sana kwa maombi, utaomba nami pia nitaweza kuomba. Mungu na atubariki. Karibu sana dada Pamela.
Asante. Basi na tuombe. Mtakatifu Baba Mungu Mwenyezi, tunakushukuru sana kwa wema wako na fadhili zako katika maisha yetu. Asante kwa namna ambavyo umeendelea kutupigania, umetulinda na kututunza, umetupatia afya njema. Tunakurudishia sifa na utukufu na heshima kwa matendo yako haya makuu katika maisha yetu. Lakini pia tunakushukuru kwa ajili ya Madam Miriam ambaye amekushuhudia jinsi ambavyo umeendelea kumpigania na kumtetea. Baba, tunakushukuru na tunakuomba endelea kuimarisha afya yake, akaendelea kuimarika kabisa na hiyo hali isiweze kujirudia tena katika maisha yake.
Amen.
Unapokumkumbuka yeye, wakumbuke na wagonjwa walioko hospitali na majumbani na maeneo mbalimbali. Bwana kawasaidie, ukawaponye, ukawapatie afya njema, waondolee madhaifu yote na masumbufu ambayo yanawasumbua katika maisha yao. Tunakushukuru sana kwa sababu tunaamini utakwenda kuwaponya wagonjwa hao. Lakini Bwana, tazama katika kipindi hiki ni kipindi ambacho makambi yanaendelea. Bwana, tunaomba ukatusaidie mahali ambapo makambi haya yanaendelea, utusaidie katika kutuamsha kiroho. Tusifanye kwa mazoea, lakini tunapokutana basi Bwana, tunaomba Roho yako Mtakatifu akawe juu yetu, akapate kutuamsha upya, tukaweze kufaa kuitwa wana wako, na tukayatende yote yanayokupendeza wewe, na tukafanyike kuwa nuru ya ulimwengu. Wanapotutazama watu wakaione nuru ya uso wako katika maisha yetu. Na popote tunapokuwa Bwana, tukafanyike kuwa barua njema ambayo inasomeka kwa namna ya kutukuza wewe Mungu wetu na Baba yetu mwema. Asante Bwana kwa sababu tunaamini katika hili utakwenda kutenda pia. Endelea kuwabariki hata watumishi wako ambao wanaifanya kazi katika maeneo mbalimbali, wakisimama kwa ajili ya kuzungumza habari zako njema. Endelea kuwatumia vema, na tunakushukuru kwa sababu tunaamini utazidi kutenda yote sana mapenzi yako. Lakini pia tunaomba utusaidie katika nchi yetu hii ya Tanzania, tunakwenda kuelekea katika kipindi cha uchaguzi. Baba, tusaidie, tupatie viongozi wazuri, viongozi waadilifu ambao wataliongoza taifa hili kwa hekima na kicho, na watu wako tukapate muda wa kuabudu wewe, tukafanye yote yanayokutukuza wewe Mungu wa mbinguni. Lakini pia tutakapokuwa na amani, tutafanya shughuli zetu kwa amani na utulivu. Utusaidie Mungu wetu wa mbinguni, dumisha amani yetu, dumisha furaha, tusaidie katika mambo yetu yote tunayoyafanya. Basi Bwana, tukazidi kutukuza Mungu wetu wa mbinguni. Unapoendelea kutupatia amani katika nchi yetu hii ya Tanzania, kumbuka hata mataifa jirani, Bwana, endelea kuwa pamoja nao. Mataifa ambayo hayana amani, hakuna utulivu, Bwana ukawapatia amani, ukawapatia utulivu. Amani itokayo kwako basi ikapate kufunika mataifa hayo. Asante Bwana kwa sababu wewe ni mwema, tunaamini utakwenda kutenda yote sana mapenzi yako. Endelea kutubariki sote kwa pamoja tuliokuwa mahali hapa, ukambariki kila mmoja mmoja, kazungumze na kila mmoja mmoja, katupatie mahitaji yetu ambayo tunayahitaji, ukatutendee yote sana mapenzi yako. Tunakushukuru Bwana kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu, utatenda yote sana mapenzi yako. Kambariki mtumishi wako ambaye alikuwa akizungumza habari njema siku hii ya leo. Bwana ukatusaidia hata somo ambalo ametufundisha basi likatufae na kuleta badiliko katika maisha yetu, nasi tukazidi kusogea karibu na uso wako. Asante Bwana kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu, utazidi kudumu kuwa pamoja nasi ukitubariki sasa na hata milele, kwani tumeomba haya tukiamini na kushukuru ni katika jina la Yesu, amina.
Amina.
Amen.
Mtakatifu Mungu wa mbinguni, tunasema asante kwa masaa haya ya jioni. Ni masaa ya usiku na ambapo watu wengine wamelala na wengine wanajiandaa kulala, lakini wapendwa wamepata wasaa wa pekee kuimba na kulisifu jina lako. Jina lako lipewe sifa. Tazama, siku ya leo tumejifunza wewe ni Mungu hata uliyepo katikati ya gereza. Ulikuwa na Paulo na Sila katikati ya gereza, vivyo hivyo upo tayari kuwa na sisi na upo pamoja nasi katika vifungo ambavyo wanadamu tunavipitia. Tunaomba ukaweze kuwa na wapendwa pia ambao wapo katika magereza halisi, ambapo wanapitia uzoefu wa kujifunza mambo, yamkini wamesingiziwa na yamkini wengine ni halali kabisa wametenda makosa kuwepo huko. Lakini Mungu unayependa wa dhambi na kuichukia dhambi, ninaomba Roho yako Mtakatifu akaweze kuwa nao, ili nao wakaweze kuipokea Injili, wakalipokea neno lako. Mungu, tunaomba Roho wako Mtakatifu akae ndani yetu, ili atakapokaa ndani yetu tukaweze kuenenda sasa na upendavyo na tukaweze kuwa washindi wa dhambi. Mungu, naomba baraka za kiafya kwa kila mmoja wetu, na wagonjwa wengine wako majumbani na mahospitalini, hao nao pia naomba ukaweze kuwaponya. Nchi ya Tanzania ipo katika kipindi cha kuelekea uchaguzi. Tunaomba amani ipatikane, kusiwepo umwagaji damu wa namna yoyote, kwani katika vipindi vya uchaguzi wapo watu ambao huwa wanauana na matukio mabaya yanatokea, nchi nyingi huwa zinachafuka. Lakini Mungu wa mbinguni, tunaomba uongozi wako ukaweze kuwa pamoja na nchi ya Tanzania inapoelekea katika kipindi cha uchaguzi. Mungu wa mbinguni, nasema asante kwa kuwa ni mwema. Asante sana kwa kuwa wewe ni mponyaji. Tuliweza kuona siku ya Jumatatu dada Miriam alikuwa akijisikia vibaya na alikuwa akiumwa, lakini kwa maombi ambayo yamekuwa akifanyika, sasa dada Miriam naye anaendelea vizuri. Umempatia uponyaji halisi, jina lako litukuzwe. Na tunaomba pia magonjwa yasiweze kumsogelea tena. Zaidi ya yote, katika masaa ya jioni, naomba umbariki kila mtu ambaye ameweza kujumuika pamoja nasi, na hata wale ambao wameshindwa kujumuika pamoja nasi katika kipindi hiki, wapatie nafasi nyingine tena kwa siku nyingine waweze kujumuika pamoja nasi. Tunasema asante Mungu wa mbinguni kwa kuwa umesikia maombi haya, na kila mtu aseme amina.
Amen.
Amina.
Amen. Wapendwa, ninashukuru sana, mbarikiwe sana kwa uwepo wenu siku ya leo. Tuonane tena katika siku ya Ijumaa katika masaa haya ya saa 3. Unapopata linki waweza kushare na mwingine pia. Pastor Daniel, karibu.
Hodavia,
Naam, Pastor.
umeniita mimi?
Ndiyo, karibu.
Okay. Naona kuna mkono wa Jovin. Jovin, karibu kama una neno.
Asante jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Basi nafurahi kujumuika pamoja nanyi, japo nimekuja kwa kuchelewa, nilikuwa sijajua bado.
Ndiyo.
Kumbe utaratibu unaendelea bado tu, tunaweka linki mapema basi na tunapeana taarifa mapema. Nadhani ilikuwa imekaa vizuri, ya ili tuwe tunajua kitu tunaweka ratiba mapema vizuri.
Ah, sawa sawa. Basi tutajitahidi kufanya hivyo rafiki Jovin, na pia siku ya Ijumaa pia saa 3 tutakuwa na session tena.
Sawa. Amina sana, nashukuru sana, barikiwe.
Amina. Jovin ni kutoka maeneo gani ya rafiki?
Hapa mi nipo natokea nani, natokea Mufindi,
Ndiyo.
nipo Mufindi mtaa Igole.
Okay.
Lakini kwa sasa si nani, kwa sasa nimetoka, nipo kambini, nipo Ilazo Dodoma.
Ah, Ilazo Dodoma, ubarikiwe sana. Na ninaamini umepata linki kupitia ile Friends of Mafinga.
Amina.
Sawa sawa, ubarikiwe sana. Basi unaweza ukanisaidia namba yako ya simu ili niweze kujoin kwenye hili kundi letu la Dunamis Ministry ambalo huwa taarifa na linki zinakuja mapema.
Usijali, mapema tunakutumia namba yako, namba yangu.
Ah, sawa sawa, ubarikiwe sana.
Amina,
Amina.
amina.
Basi niwashukuru nyote ambao tumejumuika katika ibada ya leo. Mungu aweze kutubariki.